Wa Tanzania, mnajua kuna sababu kwa nini hizi nchi zingine watu wakiandamana kudai haki, kudai accountability, huwa hawapigwi risasi. Huwa serikali haiendi mitaani na kuanza kupiga wananchi wote risasi. Kuna sababu. Kuna sababu ambapo hizi nchi zingine watu wakiandamana kwa kiasi walichoandamana Tanzania, huwa viongozi wanakubali tu kuachia madaraka na sio kutuma majangili kuua wananchi. Hivi kuna mtu anadhani hizi nchi zingine hao polisi hawana bunduki za kumwagia hivi wananchi wao mwagie? Au hao marais wa nchi zingine hawawezi kuambia askari wao nendeni? Au hao marais wa nchi zingine hawawezi kuleta jeshi la nchi nyingine likaja kuua watu wake kama akiona wa kwake hawatofanya? Unadhani hao marais wa nchi zingine hawawezi kutengeneza hivyo vikundi kama KMKM ya Zanzibar ambapo Samia alileta bara, akaingiza karibia wote ndani ya jeshi la polisi na nusu akawacha wakavaa zile nguo nyeusi wakisaidiana na wanajeshi wa Uganda? Unadhani nchi zingine hawawezi? Kwa nini hawafanyagi hizo nchi zingine? Hizo nchi zingine hawafanyagi kwa sababu ya kitakachotokea Tanzania baada ya watoto kuuliwa. Sijui na waelezaji wa Tanzania, lakini hii ndo kwanza imeanza, sababu watu hawajakubali, wamekataa. Na ndio maana nchi zingine hawapigagi risasi, sababu wanajua kinachoenda kutokea ni worse ukipiga wananchi risasi kwa kudai haki. Ndio maana viongozi wanakubaliki kuachia ngazi na sio kuua. Ndugu zangu, mpango unaofanywa huko, sijui Samia na Kikwete walikuwa wanafikiria nini kuwaua hawa watoto. Sijui walikuwa wanafikiria nini kuwaua watoto, ndugu zangu. Anyway, huu sio muda wa kuvunjika moyo. Huu sio muda wa kuvunjika moyo na kukata tamaa mpaka tuipate nchi yetu. Hatulii tena, hatukati tamaa. Samia na Kikwete.